Soma Mathayo 7:13. Hivi ananiambia ya kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Lakini 14 ananiambia bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache, waionao sio wengi. Sikiliza hapo, yanatolewa maelekezo, hatutaingia mbinguni by accident.
We get salvation by grace. Unapata wokovu kwa neema, lakini hatuingii mbinguni kwa neema. Janielewa?
Kwenye kesi ya kwenda mbinguni ni kila mtu apambane, ni kila mtu apambane, kila mtu apambane. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane, yani ajikatae, beba msalaba wake anifuate
kila siku. No simple. Hakuna hajapeta. Mwanamume hajapeta, ameongea sura kauli ngumu,
hajalainisha lugha ngumu. Yaani ukinitaka kunifuata ujikane kwanza, beba msalaba unifuate. Msalaba ni mateso. Msalaba kuna vitu vingine unavipenda lakini inabidi tu viache, kwa sababu mimi ni mtakatifu, nimetengwa. Maana ya Mkristo ni mpakwa, Kristo ni mpakwa mafuta, na Wakristo ni waliotengwa, watu kwa ajili ya kazi maalum, ndio wanaitwa wake Kristo. Maana Wakristo ni watu waliotengwa kwa ajili ya kazi, sio watu wa kujigongagonga. Swali la kinafiki, swali la mtego. Akamwambia, ukisoma Luka 13:24, yule mtu akamtega Yesu, alimwambia Yesu, je, Bwana, wanaokolewa ni wengi? Akaacha hapo. Je, wanaokolewa ni wengi? Sikiliza jibu la Yesu. Yesu akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze, wengi watataka kuingia wasiweze. Ingieni kwenye mlango ulio mwembamba, kwa sababu nawaambia wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Watu watataka kuingia, watu watataka kuingia mahali pale lakini hawataweza. Sikiliza nikwambia, alipoendelea kusema naye huko mwishoni akasema, akataposimama Bwana mwenye nyumba malangoni mwake na akafunga mlango, watataka kuingia lakini wasiweze, maana mwenye nyumba yupo amesimama nje. Nikajifunza pale kwamba kumbe siku ile watu watajitetea, watajitetea kama kawaida ya mwanadamu, mdomo umechongwa. Watasema, Bwana, tulikula na wewe, tulikaa pamoja nawe, lakini Bwana, sisi mbona tunakufahamu? Atawaambia, siwajui nyinyi wala mtokapo. Sikiliza, anawatolea wale. Ninaongea na wewe leo, utajitetea je namna ile? Utasema kwamba Bwana, hata mchungaji Upeli namjua, hata mchungaji Yesa namjua, hata mzee wa kanisa katibu Brighton namjua, hata mama yule mwenyekiti wa mama Andulile namfahamu. Yesu atasema sikutambui, sikujui. Namjua mchungaji, namjua mchungaji Yusto, namjua mchungaji Yesa, namjua Yesu, namjua mimi, mbona namjua mpiga kinanda yule, namfahamu, namfahamu Isaac, namfahamu. Anasema sikiliza, mimi sikujue, unawajua wao, mimi sikufahamu, kwa maana ulijichanganya, kwa maana ulivutwa na dunia, kwa maana umelewa na kuwayawaya, umepoteza direction.